Napenda kuzungumzia katika masala ambayo kwamba imeingia katika maeneo yetu haya, katika mitaa yetu, katika nchi yetu Tanzania, zaidi zaidi katika hali ya utekwaji kwa watoto. Na mambo haya yanatokea kwa imani potofu, imani za kishirikina. Watu wale ambao kwamba waliokuwa na imani mbovu, wa za kishirikina, wanaamini kwamba kuwateka watoto na kukata viungo vyao, kupeleka kwa waganga, basi watafanikiwa majambo yao. Hivyo basi, mimi kama kiongozi wa dini, kama imamu katika eneo langu, hili jambo imara nalisimamia na natoa wito sana kwa serikali, lakini pia tuna mjumbe yupo katika eneo letu hili, Bwana Ismail Mahmudu Ame. Yeye pia jambo hili kalishikilia kideti sana na kalishikilia imara sana. Imana katika eneo letu ili kusawasawa, tuko salama. Lakini kwa serikali naomba sana mambo haya yafuatiliwe kwa kasi sana na kwa nguvu kubwa sana. Watoto wetu wana hofu kubwa. Hofu hizi kisheria inatakiwa afanyiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu bimaana, sio afanyiwe kiumbe. Lakini tunafanya hofu kwa sababu ya watekaji, wakata viungo, majangili, majambazi, wadhalimu wakubwa katika nchi yetu. Tuna hofu mtoto aenda shule asubuhi mpaka tumfate. Hiyo hali imeingia katika nchi yetu. Tunaomba sana serikali haya mambo yaingilie kati na yafanye ulinzi maalum kwa ajili ya usalama ya familia zetu. Na mimi kama kiongozi wa dini, basi li jambo nimelichukulia kheri na tulifanyia dua, na Mungu ataepusha masala haya katika eneo letu hili la Kivule. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Mimi kama Bimba Nasoro Mpaya, kwanza mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti. Wazazi wana watoto pale, ni uongo kweli? Mimi ni mwenyekiti, mimi ni msimamizi wa shule ya msingi Serengeti. Tumeona vuguvugu kubwa la utekaji wa watoto, si ndivyo? Lakini cha kushangaza tunataka tujue wazazi au Watanzania wanalalamika watoto zao wanatekwa, lakini jeshi la polisi wanasema utekaji hakuna. Msikilize vizuri ndugu zangu. Wazazi wanalalamika watoto wanafanya nini? Wanatekwa. Lakini wasemaji wa jeshi la polisi wanasema utekaji huu hakuna. Lakini ndugu zangu, ni muda umefika sawa sawa, kila mzazi asimame kwa niaba ya familia yetu, kwa niaba ya watoto zetu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti nimeshaongea na wazazi na nimeshaambia wazazi kama kuna watoto wenye age ya darasa la kwanza na la pili, kama mzazi hauna kazi au una mtoto binti mkubwa, sio dhambi muda wa saa 5 saa 6 ukamwambia yule binti amfate mtoto shule kwa niaba kumpeleka na kumrudisha. Kwa niaba kwanza tuangalie ile vuguvugu hatima yake nini. Lakini mimi naongea kama mkazi wa Kivule, Bimba Nasoro Mpaya, kama kuna yoyote, kuna kijana yoyote, kuna mtu yoyote anashiriki kwenye hili jambo la kuwateka hao watoto, sisi kama wakazi wa Kivule, kama wananchi wa Kivule, tukimkamata hatutampeleka polisi kwanza, tutamalizana naye sisi wananchi, kwa sababu anafanya kitu kibaya, anafanya kitu cha hovyo. Hatutakubali kumpeleka polisi akiwa anacheka. Akiwa anafanya nini? Anacheka. Sababu hakuna mzazi anayekubali mtoto wake alimweka kwenye tumbo miezi 9, alafu leo from nowhere mtu atokee amchukue aende akamtupe mtu mzinga, amkatekate viungo, achukue viungo baadhi, alafu leo tukugundue kuwa ni mtu fulani, alafu si wananchi tukukamate tukupeleke stakishari ukiwa unacheka. Tutamalizana na wewe mtaani. Tutamalizana na wewe mtaani kwa sababu inauma. Lazima kama viongozi tuna kauli ngumu na kauli kali. Kama kuna yeyote anaweza kufanya jambo hili au analifanya jambo hili kwenye mtaa wa Kivule, sisi kama wananchi tunasema enough, enough, inatosha. Labda ndugu zangu wananchi katika eneo hili tulikusanyika hapa, mimi Bimba Nasoro Mpaya, mbunge wetu Jerry Silaa ni mbunge wa jimbo la Ukonga, alikuwa waziri wa ardhi na
Nyumba na maendeleo.
Nyumba na maendeleo na makazi, si ndivyo? Wananchi wa kata ya Kivule, wa mtaa wa Kivule walilipa hela za kuwekewa hati miliki tangia akiwa mbunge Mwita Waitara 2000 na ngapi na 15. Lakini paka leo wananchi wa mtaa wa Kivule, wa kata ya Kivule wamebaki na stakabaki tu za risiti zile. Lakini hatua ya kwanza kila mwananchi alilipa 300,000 na pointi. Ni uongo kweli ndugu zangu? Lakini paka leo hakuna mwananchi aliyopewa hati yake miliki kupitia hizo pesa. Jerry akiwa mbunge wa Ukonga alikuja akasema kuwa mwezi wa 4 ukifika hatua ya kuweka lami barabara ya Kivule Msongola hospitali itaanza rasmi. Lakini paka leo hatujawahi kuona Mkandarasi wa aina yoyote, wala hatujawahi kumuona Jerry anakuja tena kuambia wananchi njia panda shule ya msingi Kivule kuwa yule mkandarasi ataanza lini. Mimi ndugu zangu, mimi nasema kila siku, kiongozi mzuri ni yule anakuwa straight forward. Kiongozi mzuri ni yule anayekuwa mkweli. Sasa kama mbunge na akiwa mteuliwa wa rais anakuja kusema kuwa mwezi wa 4 barabara itaanza kwa kiwango cha nini? Cha lami. Kuanzia pale ilipoishia mpaka Msongola hospitali. Lakini mpaka leo hatujamwona mkandarasi wa aina yoyote, wala hatujawahi kuona chombo cha aina yoyote kinachokuja kwa niaba ya kutandika ilami. Na mpaka leo Jerry anaondolewa nafasi alikuwa nayo ya kwanza ya ardhi mpaka anaenda sehemu nyingine, hatujawahi kumuona kuja kwenye jimbo la Ukonga, na anaishi kwenye jimbo la Ukonga. Ndugu zangu Waislamu, mimi Bihimba Nasoro Mpaya ninatoa misaada sehemu nyingi, ninasaidia sehemu nyingi, wananifuatilia, wananiona sehemu nyingi. Mimi nafanya hivi vitu kwa niaba ya Mungu. Kwa niaba ya nini? Ya Mungu. Najua leo nipo, kesho sipo, nitakufa, na nahitaji kuacha alama kuwa kuna kijana wa dini ya Kiislamu alifanya kazi yake ya Mungu. Ndugu zangu Waislamu, changamoto zipo nyingi katika msikiti wetu wa eneo la Msumi ile. Tuna changamoto ya kuweka bodi, tuna changamoto ya kutengeneza nguzo na vitu vingine. Na vyote hivyo vitu vinahitaji hela na vinahitaji pesa, si ndivyo ndugu zangu? Kwa hatua ya kwanza imamu wangu akaniambia, Bihimba, tunaomba msaada wako wa simenti, nondo na kokoto, si ndio hivyo? Na mimi leo siku ya Ijumaa nimeweza kuvinunua hivyo vitu vyote na vimeweza kuja hapa asubuhi. Nimeweza kumkabidhi imamu wangu nondo, simenti na kokoto. Nikamwambia anza kazi ya maintenance ya kutengeneza nguzo katika huu msikiti ili tuje kwenye hatua ya pili ya kupiga nini? Bodi. Mimi ndugu zangu Waislamu, mimi ni kijana wenu. Mimi naishi kwenye mtaa wa Kivule, ni mkazi wa kudumu, nina makazi ya kudumu. Anzeni harakati za ujenzi kwenye huu msikiti. Mtapofikia imamu wangu, mama zangu, baba zangu, mnipigie simu tena. Mkifikia hatua ya bodi mtaniambia, nitawaambieni mje mchukue bodi zingine za kupiga hapo. Nitachangia tena kwa niaba ya Mungu. Kwa niaba ya nini? Ya Mungu. Ndugu zangu, mimi sio maskini wala sio tajiri. Mimi nipo saizi ya kati. Nipo saizi ya kati. Na nafanya hivi vitu nikiamini hakuna gumu kwa niaba ya Mungu. Hakuna gumu au kubwa kwa niaba nini? Ya Mungu. Ndugu zangu, sisi wote tunapita. Kila mtu lazima atakufa. Hakuna mtu atayekaa milele kwenye hii dunia. Lazima ufanye nini? Ufe. Sasa ukifa unaacha legacy ya aina gani? Unaacha alama ya aina gani? Sisi tunahitaji ndugu zangu, tukifa na sisi watu waje nyumbani kwangu Bihimba Nasoro Mpaya waseme huyu mtu kweli amekufa, lakini alifanya kazi yake ya nini? Ya Mungu. Ndugu zangu Waislamu, anzeni ujenzi wenu. Mtapofikia wazee wangu mnipigeni simu tena. Mkifikia hatua ya bodi nitawapeni tena bodi 20 mimi Bihimba Nasoro Mpaya. Nimetoa kauli hii katika msikiti huu wa Mzee Msumi, nitawasapoti, nitawachangia tena bodi ngapi? 20.
Inshallah.
Zenye thamani zaidi ya shilingi ngapi? 300,000. Si ndivyo ndugu zangu? Zaidi ya laki ngapi? 3. Mkiwa tayari niambieni, tutakwenda dukani pale kwa Mpemba na nitachukua bodi ngapi? 20, zikiwa zina misumari na nini ile mikanda yake na skru zake, si ndivyo? Lakini imamu wangu akaniambia haraka haraka anataka apige bodi kwenye sehemu yake tu ya pale mbele, si ndivyo? Sasa nakuomba kesho imamu uje kesho asubuhi pale nyumbani kwangu, twende nikakupe hizo mbao zinazohitajika hapo na nini ile mikanda na poda, si ndivyo? Ili muanze kazi rasmi. Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Ndugu zangu, najisikia raha sana, najisikia furaha sana kwa age nilionayo na umri nilionao, nikiwa nafanya hii kazi ya Mungu. Nikiwa nafanya kazi ya nini? Ya Mungu. Maana yake nafanya vitu nikiwa sehemu sahihi, nikiwa sehemu sahihi. Ndugu zangu, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutukutanisha mahala hapa mpaka wakati huu, mpaka lisaa hili. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha na ndugu yetu mwanaharakati wetu Nasoro Bihimba Mpaya kwa kufika mpaka wa msikiti huu kutufanyia majambo kadha wa kadha katika matenesi ya kujenga msikiti wetu. Majina yangu naitwa Ustadh au Imam Sheikh Mubaraka Ibn Abubakar Kageta. Nashukuru sana kwa kufika ndugu yetu Bwana Mpaya wakati huu mpaka katika msikiti wetu kutusaidia vitu kadha wa kadha kama sementi, nondo, Na kokoto. Nashukuru sana, Allah mzidishie sana kwa kweli, Allah mpe kila kheri sana. Lakini pia tuna uhitaji wa vitu vingi katika msikiti wetu. Tunahitaji wa bodi, lengo tupige bodi katika msikiti wetu, bodi kama 80, lakini mbao kama 400 hivi na mikanda kanda kama nadhani 70 kitu kama hicho. Lakini pia tunahitaji chumba cha kuoshea maiti. Hayo yote tunayahitaji katika msikiti wetu. Tumekosa miundombinu, tumekosa vitu hivyo. Lakini mambo mengi tunayahitaji katika msikiti wetu. Hatuna chumba cha kusomeshea watoto, hatuna madarasa kusomeshea watoto. Watoto wako wengi sana wanahitaji kusoma Qurani, lakini madarisi hatuna. Tunawasomesha watoto wapi? Ndani ya misikiti. Hivyo basi, naomba sana kwa wale wenye kutoa, naomba sana kwa wale wenye kufanya sadaka ya kutoa wajitokeze, waige mfano kwa kitu ambacho kwamba alichokifanya ndugu yetu Bihimba Nasoro Mpaya.